Wenyewe Silvanus Maina yenyewe umenitupa hiyo miaka yote. Mi hata yenyewe kama unaona hii video jo, pia ni poa ku give back your love to your son. It's a long time, many years since 1999 mpaka wa leo.
Walai. Ah, hajaionekana.
Eh, hajaonekana.
Na mama naitwa aje tu kubuke mama?
Anaitwa Margaret.
Margaret.
Yeah, King.
Above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began.
Kuna misemo imepitwa na wakati. Kama tuseme saa hii ati dawa ya moto ni moto. Kitambo moto ilikuwa inawaka ni kichaka, na kichaka ikiwaka pande hii, ilikuwa inawakishwa moto ingine pande ingine, inakuja inakutana zinazimia hapo katikati. Hiyo ni moto ya kichaka, lakini siku hizi moto ni petroli. Ukichoma itachoma kijiji mzima. Anyway, nakusalimu sana, niite Kiranta the Congo Man ama Kiraga wa Kongo, na niko hapa ndani na msanii pia, na inafaa pia ujue kuna wasanii ambao kuna talanta ziko hapa mtaani. Ni ile mtu bado hajachomoka, lakini ukiamini kuna talanta mtaani. Nimetembea kwanza tujue talanta mtaani ziko vipi. Leo nimetembelea msanii mmoja tumjue kwa dakika tu chache sana. Habari yako?
Ah, mzuri sana. Mimi naitwa Brian Mtanguzi ama unaweza nitambua kama Lito Ubra. Mimi ni underground msanii.
Ati bra?
Brian Lito Ubra, Lito Ubra, hiyo ni yangu ya usanii. So unaweza enda pale hivyo YouTube.
Oh.
So nimejaribu test. Unajua man usually try by his own faith.
Okay.
So mi nimejaribu nikaweka pale hivyo ngoma tu kiasi matest mafiti.
Tulia, tulia kwanza. Tumekujua kwanza jina. Wewe ni Brayo. Brayo ametoka wapi kwanza? Nyumbani kuzaliwa kwanza, umezaliwa wapi?
Mi mzaliwa Nairobi, ndo Nairobi East.
Haya.
Nairobi East, so that's where I come from. Hapo ndo mi nakaa. So
Nyumba yenyu ama kwa plot?
that's a rent tu.
Oh, mlikuwa mna rent.
So pale kwa mom, so unajua mi narudi pale hivyo vile nilianzaga class 8, so vile nikakaa pale.
Mm. Ehe.
So after kumaliza, so nikaanza kujitafutia tu venye naweza soma nini nini, so nikasoma, unaona.
Ushakuwa mwanaume. Oh, ulisoma mpaka darasa la nane?
Sasa nimesoma hadi form 4 mpaka campus.
Hebu tuanze shule gani hiyo? Ulisoma ta primary wapi?
Primary nilisoma Uhuru stroke Morrison.
Mhm.
So it was Uhuru stroke Morrison. That's where nilisomea. So yeah, Nairobi East, Nairobi Eastland.
Uhuru Stroke Morrison. Iko Nairobi East.
That's where
Oh, oh. Haya, haya. Na what about high school?
high school. So high school yenyewe, high school yenyewe ilihappen kama miracle. So haikukuwaga yenyewe background nimetoka, hata kusoma ilikuwa ni shida, so ilikuwa bidii tu yenyewe pia mi nimeng'ang'ana, nimepata friends pale hivyo ndo mi nikaingia NHS.
Ah,
So nikaingia Makongeni High School Nairobi. So that's where
ukaingia kwa hebu turudi vizuri. Kutoka standard 8 kuliendaje?
So standard 8, for after standard 8, mom hakukuwa na school fees ile, so ikabidi niingie street. So yeah, after kuingia street, so kang'ang'a,
Street. Street kutembea tembea tu hawa kuokota vitu nini hivi ama?
yeah, saa hivyo tu nikiwa mtu myanki, so tulikuwa tunakaa pale ghetto, unajua pia environment ya ghetto pia ikukuwa fiti, mara raise of gangster almost hivi venye nakwambia sahi mayouth niliraisiwa nao sahi pale ghetto wenyewe mimi hadi mimi mwaga sahi hawayuko juu ile background ile hiyo past ikukuwaga rahisi, so kuna ghetto hiyo, so that is Eastleigh South, that is Eastleigh South, yeah,
Mm. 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 Hayuko. Nairobi East kuna ghetto pia. Oh. Oh, Eastleigh South. Oh, hapo ndio ilikuwa ghetto.
hapo ndipo ghetto.
Ndio, wacha tuende pole pole kwanza tuelewe kwanza. So ushaingia wewe mwenyewe sasa ushaingia uliingiaje? Ushaingia street after street ili uingia high school. Nataka kuelewa venye uliingia mpaka form 4.
Yeah. So after street, so there nikapitiwa na watu wa nini nini, so nikaroliwa mpaka high school. So pale hivyo penye nilipata mabeste wangu tu, ili happen tu miracle, so nikamaliza mpaka form 4 that high school. So wale walimu pia walijua wenyewe pia mimi niko fiti, wenyewe mimi niliingia pale hivyo nikuja kutulia, unaona, yeah.
Mm. Tulia, kasoma vizuri.
Nikasoma tu mimi nika try my best. Almost mimi nilikuwa mtu wa student during the year of pandemic, so Makongeni High.
Shule gani? Ulikuwa unalipwa na nani?
So nilikuwa nalipwa Ilikuwa tu ni scholarship ya church.
Scholarship. Wow.
Ilikuwa scholarship.
Oh. Church gani tu ya appreciate pia ni poa kuisema pia ile. Unajua ni big up bana. Church gani, kwa church gani hiyo?
Big up Presbyterian.
Eh, didi kushikilia hiyo.
Presbyterian.
Wow, thank you. Walifanya kitu ya maana sana juu pia kukusomesha ilifanya ukapata knowledge nyingine ya maana sana. After form 4 umesoma zaidi.
Yeah, niko campus sahi.
Ah, you're in campus even now?
So, yeah, so and I wait for graduation baba.
Wow.
Siwezi
Ah, thank you. Wow, unasomea nini? Unafanya nini?
as in, nafanya business under sales and marketing.
Wow.
Yeah,
P2P, yani unaweza enda kwa mtu advertise kitu ilete venye inafaa ama pia kudesign venye inafaa, si ndio?
yeah, yeah,
About marketing and sales uko sawa.
yeah.
Haya. Sawa, sasa tuelewe sasa. Umeniambia ni msanii pia. Na kuna maisha umepitia magumu jamaa. Na hujaweza kurekod. Kati ya maisha unaweza sema sasa unapitia magumu.
Bado niko process, niko kwa process, si ati nini.
Ah, ya kurekod.
Unajua usanii si ati yeye nitaamka leo niseme mimi ni msanii, ndio mimi ni msanii.
Mm.
Usanii si ati word of mouth.
Ah.
Usanii lazima uingie studio, unaona, na ukae pale hivyo studio. Si rahisi but we try our best as a man.
Mm.
Unaona sasa hii tukianza kufocus na kitu yenye iko sahi, wali na front itakuwa easy, be better. Always life ni stress.
Mm.
Hakunaga penye kitu ni rahisi, nothing goes, nothing flow faster, ama kuna kitu inateremka, lazima tupande si wote, unaona. Maisha ni mlima na kuna pale after mlima kuna mteremko. So
Wazazi wako kwanza. Njoo pia tumeenda haraka pia sijakuelewa. Kwanza sijajua hata mam yuko,
mama wako
baba yako yuko mahali pia. Mam, dad, tupate sema mambo ya dad pia tujue.
bado hiyo mi siwezi ongea, I can't talk about it. Siwezi ongea.
Ah, dad hujui dad. Leta tu tujue tu.
Hivyo tu eh.
Eh? Dad mjui. Unajua pia unaweza semea hapa na kwa pahali ana watch. Na ni poa pia tunasema, unajua unasemaga hapa na unapata mimi natembea tu. Na unaweza mtajia mwambie dad, unaweza taka kumjua ama hutaki kumjua hata.
Eh, mi naweza wish kumjua but
Ah, but
ni sawa tu, siwezi ati nini.
Budu jaribu tu bahati yako atasema dad, unajua jina yake, uliambiwa hata jina yake.
Silvanus Maina, Silvanus Maina
Alikuwa anaitwa Silvanus Maina. Alikuwa kijiji gani?
au kwa kijiji.
Hujui kijiji kama ile umetoka. Alikuwa ametoka wapi? Silvanus Maina.
Ah, mi siwezi ongea siwezi
Unajua hukuuliza, hukujua. Ndio mtu asikie mtu hujua Silvanus Maina.
Silvanus Maina.
Oh. Na mama anaitwa aje? At least anaweza shikanisha pengine. Mama na wewe unaitwa na jina. Na kulikuwa mtoto mwingine ama ni wewe peke yako?
Mi
Ulimpata mkuu peke yako ama kulikuwa na another child?
asi niko tu peke yangu. Mi as in mi lonely, as in mi lonely sana.
Oh, wow.
Yeah.
Wow, lakini umeng'ang'ana kama sasa hiyo kama sijui uko na future. Na good future bora tumepigana, tupigana hii vita because I'm telling you life is not fair. Unajua hivyo?
Yeah.
Maisha hakuna inakubembeleza. Sasa hii ni maisha upigane nao mpaka utoboe. Juu ukigojoa ama ulie hapa hakuna mtu atakusaidia. Hii dunia sasa haina hata mtu. Ni upigane nayo. So hii story ndio nilikuwa nataka kujua kwanza. Nilikuwa nataka hata mtu sema mimi mama naitwa hivi na dada naitwa yeye na alikuwa naitwa hivi. Kwa hivyo mambo dad kama unajua mimi ni hivi na ningetaka kujua. Mtu unaweza pata no chance, maybe umueleze bana. Ongea tu na dad. Mwingine after tuende pale usanii.
So mi husema tu wenyewe Silvanus Maina yenyewe umenitupa hiyo miaka yote. Mi hata yenyewe kama unaona hii video jo, pia ni poa ku give back your love to your son. For long time many years since 1999 mpaka wa leo.
Aha. Ah, hajaionekana.
Eh, hizo
Na mama naitwa aje tu kumbuke mama.
anaitwa Margaret.
Margaret. Margaret hivyo utaji ingine.
Margaret Akinyi,
Akinyi, area gani South East? Anakumbuka ni ilikuwa ni Nairobi West.
Nairobi East.
Nairobi East.
Yeah, Nairobi.
Sylvester Maina bana fanya kitu at least kijana mjuane, ujue kijana amekuwa mkubwa sasa, yana karibu jamani, sasa ni campus. Na kabla chomoke bana, uko hata umeparticipate hata umesalimia kijana yako, si ndio? Ameonekana kwa maisha. Sasa usanii, tuende sasa pande ya usanii jamaa. Wewe umeniambia pande yako usanii ni gani?
Ah, si mimi yenyewe mi napenda trap, si size yangu, unaona?
Rap.
Ah, trap na nini nini.
Unaweza guza mistari.
Si ndio?
Guza tu mistari kidogo jamaa.
Niguze tu mstari. Ati no man is perfect unless we try. Ah, acha uguze tu kiasi.
Okay.
Ati life's like a damn game, play your own way, I be on my day, like just say we get life is a pain game, you lose, you win, but we never be the same. Just a mid life, a different day, hivyo tu.
Eh, hiyo inaingia baraka bana. Hiyo ni kali bro. Eh, life bana. Hiyo ni umeongelea kuhusu maisha bana. Kwa hivyo mtu unajua saa zingine mtu ukaa chini ile ngoma yuto hiyo ni kama message. You give inatoka kwa roho tu yenyewe. Unasema the life is like ama hiyo si yako hiyo.
Yani ya
Hiyo ni wewe umechora bado, si ndio?
So nilikuwa nitoage champion, so na Khaligraph akatoa champion, so haiwezi kuwa ati nitoe atoe champion na mimi nitoe champion, so
Kwani ulikuwa na ngoma inaitwa, kuna ngoma inaitwa Champion yako?
Ilikuwa na ngoma inaitwa Champion.
Ah, bro unatoa. Ah, usiogope kama yako ni champion yake ni champion bana. Unaachilia pia yako na hiyo usiguze hapa kwanza. Hiyo kama ni kali tu kivi yake.
So ni ile heshima ya watu wa Jabondo, so ile bado tu watu wenyewe bado watu wa Young bado wenyewe respect bado yenyewe pia huwezi unajua usanii haikuwagi ati sasa ndo mtu yenyewe usanii inakuwaga ni God anakutumia kusend message. Mimi siwezi sema ati mimi najiprefer mostly well to God, so inakuwaga ni aje hiyo kitu mimi nimepata message leo saa, so ukae tu chini tu ufikirie tu. So nilikaa siku moja nikaanzaje, si nimetoka hapa hivi step na hii step na hii step, nasikia mimi ni champion basi. So ilikuwanga ni we be the champion, so naye akata champion, so ikabidi tu wenyewe sasa tu ni tu
Unatulia kwanza, lakini kuna siku yako pia utaichomoa. Na nikuuliza saa hii ni msanii gani unatambua sana?
utaichomoa tu.
Ule unasemaga huyu jamaa namtambua bana, huo ni mkali tu. Ni msanii mgani wako kwenye unasikiaga huyu ndiye msanii wako?
As in msanii mtambua ni mimi kwanza, alafu dhanu ya wengine, so mi as in worldwide.
Kwa wasanii wa Kenya kwanza, tuachane na wa nje, wa Kenya tu
Wa nje wa Kenya Otile Brown.
Eh, Otile Brown.
Otile Brown.
Huyu ni msanii moto sana.
Otile, huyo jamaa hata akianza mimi nilijua tu huyo ni best, si ati nini. Hiyo ngoma yake hiyo Maji Marefu, so hiyo nilijua tu hiyo oh, hiyo lazima ako ndani, huyo amemeki hiyo tu ngoma tu ya kwanza tu, hiyo nilikuwa off nayo.
Ah, asante, asante sana. Na nimeshukuru sana pia. Na umeniambia tu siwe ni msanii. Na pia pale ukiwa na jamaa kwa pale anaweza kusaidia kwenda studio pia unaweza shukuru sana, si ndio?
Yeah.
Juu ukienda urekodi pia hujui talanta yako itachomokea wapi. Unaweza sema kitu gani ya mwisho saa hii? Juu mimi najua sasa unasoma, uongei mingi kwanza, hatujui what tomorrow holds. Hujui kesho imeshika kinini. Inaweza kuwa kesho, hujui kesho yako na itakuwa future vizuri. Kama sasa uko campus, wengi hawajafika hiyo level hata. Hiyo level bana iko na future mzuri sana. Kazi utapata kwa makampuni, kwa nini? Sasa hivi utakuwa na sat yako mzuri my friend, sawa? Hiyo ni hiyo nimeshukuru, ni step mzuri umechukua. So malizia tu na maneno ya kusema ya mwisho, ungetaka mashabiki waseme aje ama anything. Unaweza just from your heart sema kitu yote tu.
Ah, mi kitu tu yenye mi nataka kusema tu wenyewe, if you have a girl, mwambie tu akulove tu with one heart. Unajua ni nini? You don't know about tomorrow. Tomorrow know about itself. Unacheki nini? Leo usiangalie mkono wangu ni tupu, niko mfuko tupu, ati na test ama nakaa vumbi. Hujui kesho nami ndo tang'arisha watu, you know?
Oh, na kwa hiyo question, do you uko na wako saa hii ama una? Sema ukweli saa hii. Ama wameamua hataki juu wanaangalia the outside ama wako aje? Uko naye? Uko kampo?
As in,
Ule unaweza sema this is my girlfriend ama this my, uko na partner?
partner niko nao lakini siwezi sema kwa high school bado, lakini nachezaga chini ya maji tu, lakini ni respect tu, so sitakagi more than sasa mimi namkana, so inabidi inapataga pia mjua madem pia wanatambua peng na fosa.
High school. High school.
Kama una peng na fosa, hashtag ni peng na fosa.
Peg na pause. Duna.
Ni Forsa, Air Force na nduthi.
Eh, eh. Oh.
Air Force na nduthi.
Wanatabua na wengi wanasema bana heri walilia kwa Range Rover kuliko wacheke kwa bodaboda bana.
Range Rover.
Sasa
Kuna wanyalilia bodaboda bwana na pe na Forsa.
eh, eh.
So hivyo ndo life iko.
Oh.
So enyewe mi siwezi sema ati yeye nini nini mi niko best ama perfect.
Okay.
So mu try my best.
You try your best.
I try.
Thank you.
No one is perfect, but we keep trying.
Mm-hmm. Keep trying.
We keep trying.
Leo kesho.
So leo kesho, kesho kutwa, you don't know, always always a journey of my start.
Eh. Mm.
Wanasemaga journey of my start with,
A single step.
so musemaga journey of my start with the one side. So ulianzia hapo ndo ufike huko.
Mm.
So hiyo ndo si unaenda miles.
Mm.
So one side, si ndio?
Mm-hmm.
Ndo uchukue step.
Mm.
So wanakosaga kusema kitu kaa hiyo. Muko swaga hiyo kitu je hiyo kitu tu.
Wow, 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 wow. Tumekuwa tumekiongelea hii topic ya mambo ya vijana, mambo ya vijana sasa hivi kupotelea kwa drugs ama kupotelea kwa pombe, na sasa hivi naweza kukuhimiza sana juu sijaona hujapotelea bado. Usikubali kwanza. Unaona sasa hii maisha venye iko, ukiingilia kwanza kumeza, hata mwenye unaona amekunywa sana, hakuanza hata ati na keti mzima. Alianza na kidogo tu na akaendelea. Make sure umeunda kwanza maisha yako. Kunywa kama uta make pesa baadaye ukunywa kama uko kama celebration, but not every day, sawa?
Yeah.
Hiyo ndio naweza kuomba kama rafiki. Thank you very much. Nimefurahia sana. Na hivyo ndio nitatembea pia mtaani tukiangalia vijana kama wenye wako na talanta. Pia ni poa kujiongea na pia tunaweza elewana vizuri kidogo, tunasaidiana, tunakunywa soda pamoja na tunaelewana. Na pia nashukuru pale mtazamaji ukuwa pale subscribe, just like, umeendelea tu kunipatia hiyo like, itakuwa ya maana sana kwako na kwangu sana, sio kwangu sana. Kama unajua kuna ile watu mtu anakuwa na ile roho ya kupenda tu, nipatie subscribe. Just subscribe and like.